Katika michezo mitano ya mwisho ambayo Young Africans alienda mkoani Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya City, ni mchezo mmoja tu ambao Yanga alifanikiwa kupata ushindi, na yenyewe ilikuwa ni 2018-19, nikiwa na maana ya msimu huo, na mara ya mwisho Yanga aliambulia suluhu kutoka kwa Mbeya City. Michezo mitano, suluhu 4, ushindi mmoja. Utapata picha ni aina gani ya game ambayo Young Africans anakwenda kukutana nayo katika mkoa wa watu. Young Africans inatokea jijini Dar es Salaam.
Yes.
Mbeya ni Mbeya City inatokea mkoani Mbeya, ule ni mkoa wa watu, njoo kwa heshima.
Mbeya. Yes.
Bwana, mimi pamoja na Yusuf Katalambula tunao mengi ya kukujuza na kukukumbusha kuhusiana na Young Africans dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo usichukulie poa poa hata kidogo, na kikosi gani ambacho Young Africans leo wataenda kuanza nacho. Yusuf Katalambula hapa atatupitisha na Mbeya City nini ambacho wanaweza kukifanya kuhakikisha wanaendelea kuiweka sawa rekodi yao dhidi ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans. Basi naomba tuwakumbuke kwanza Bati Quality. Hawa ni watengenezaji wa mabati bora na ya kisasa kabisa katika ardhi ya Tanzania. Mabati ya aina zote ambao wanahitaji, migongo mipana, migongo midogo yenye matirio ya chenga chenga, yote unapata kutoka kwa Bati Quality. Mabati ambayo yanadumu kwa muda mrefu, generation to generation, lakini kubwa zaidi kutoka kwao ni kwamba hawakupi mabati tu, wanakupa mabati na pia bati huwezi ukaenda ukalitundika, unapaswa uliweke kwenye renta ile afu gongelee vizuri, kwa kuna misumari yenye hadhi ambayo inastahili kuwekwa katika bati lile. Bati Quality wanakupa ile misumari, unaenda unagongelea katika bati lako, linatulia pale, kizazi na kizazi wanaenjoy nyumba yako. Eh bana, naomba nikukaribishe tena ndani ya Data Sports, mimi pamoja na Yusuf Katalambula. Nimeanza kwa kukumbusha rekodi sawa. Hata Liverpool ya kutegemea kufungwa na Crystal Palace. Na mtu mmoja nimeposti pale nikamwambia leo kuna mambo mawili. Mambo matatu. Yote yanaweza akatokea kwa wakati mmoja. Mbeya City ashinde au Yanga ashinde.
Yep.
Ikishindikana kabisa itatokea suluhu. Hautokuwa mchezo rahisi.
Yeah, ni kweli.
Si unanielewa?
Yes.
Hautokuwa mchezo rahisi. Huyo jamaa akakomenti pale akaniambia, kwa hiyo wewe kwa akili zako ndogo nadhani Yanga leo tunaweza tukafungwa na Mbeya City. Nikamwambia hata Liverpool hakutegemea kama anaweza akafungwa na Crystal Palace.
Sahihi.
Huo ndio mpira ulivyo.
Yeah.
Nikamkumbusha hata mara ya mwisho mlivyocheza na Tabora mko expect katika uwanja wa Chamazi Tabora akaweza kuwafunga. Kwa hiyo heshimu football.
Tena matarajio yalikuwa makubwa kwa sababu walitoka kufungwa na Azam.
Na Azam tunahamia kwa Tabora.
Akasema hasira zote zinahamia kwa Tabora.
Kwa hiyo heshimu football.
Akachukua chuma tatu.
As long as watakuwa wanaume 11 11, wote mmevaa viatu, wote wamefanya mazoezi, wote wana walimu, basi heshimu mpira wa miguu, chochote kinaweza kutokea.
Yes. Yeah.
Bana, nimeanza kwa rekodi Yusuf Katalambula kwa kumkumbusha mtazamaji wa Data Sports kwamba katika miaka mitano ilo misimu mechi tano za mwisho ambazo Young Africans amecheza dhidi ya Mbeya City mkoani Mbeya, mara ya mwisho kupata ushindi ilikuwa 2018 19, ilikuwa ni idadi ya magoli 3 kama sijakosea, lakini mara ya mwisho wamecheza 22 23, mchezo wa mwisho kabisa walipocheza dhidi ya Mbeya City ilikuwa ni 3-3.
Yeah. Yes. Sahihi. Yes.
Mechi tano za mwisho Yanga anapata suluhu 4, ushindi ni mmoja.
Yeah.
Hii maana yake ni nini kuelekea mechi ya leo?
Mbeya City, timu ambayo imeanzishwa tarehe 25 mwezi wa 8 2011, wanatumia dimba la Sokoine ambalo linaingiza idadi ya mashabiki 20,000. Ni timu ambayo tangu ilivyopanda daraja imekuwa bora kwa muda wake, timu ambayo pia ilianza Simba na Yanga alafu watatu akaye kwa mashabiki kwa wakati ule, na miongoni mwa mafanikio ambayo aliyapata ni kumaliza nafasi ya tatu, miongoni mwa timu ambayo kule Mbeya kuna timu mbili. Timu zipo nyingi, lakini kuna timu mbili ambazo nataka nizungumze kwa muda huu. Mbeya City yeye akachagua kumng'ang'ania Young Africans, alafu Prison akamchagua Simba.
Na of course inakuwa very tough game.
Yes, Simba akienda kule anapataga tabu sana.
Sijui ni kwa nini yani.
The same pia kwa Young Africans akienda kule dhidi ya Mbeya City anapataga tabu sana.
Ah, sure.
Nimeona Mbeya City wameposti wakasema kwamba hapa ndipo ambapo shoka limeungua alafu mpini ukabaki. Unaweza ukashangaa chuma kiungue alafu mpini kama ndo ambao wewe ukabaki.
Ya bwana. Ukabaki.
Na wao naamini kwamba wanapata ushindi wa magoli 2-1. Sijui wapi ambapo wao wameona na sijui nini ambacho kinawaaminisha, lakini wanaamini kwamba watapata ushindi huo. Ukiangalia mechi tano za mwisho za Mbeya City, Amepoteza michezo miwili dhidi ya Azam FC ambao mchezo wao wa kwanza wa ligi amepoteza kwa idadi ya magoli 2-0, na dhidi ya Simba ambapo alipoteza kwa magoli 3-1, tunakumbuka kwenye kombe la CRDB Federation Cup. Lakini ukiangalia uchezaji wao tumeona wamefanya baadhi ya maingizo ya wachezaji ambao ni experience, lakini pia talent pia zipo kwenye timu yao. Lakini pia siku zote mimi naamini kwamba rekodi zina nafasi kwenye football. Kwa sababu iangalie Brighton wakicheza na Manchester City.
Very sure.
Hata kama Brighton nawe mbovu vipi, lakini akutana na Manchester City kunakuwa mechi inakuwa tough.
Hata Crystal Palace akicheza na Manchester City.
Crystal Palace na Manchester City inakuwa shida.
I don't know huwa kinaendelea nini, lakini yani umeona inakuwa yani very tough game, yani hadi Pepe alishashindwa kuelewa watu huwa wana shida gani na mimi.
Nottingham Forest na Liverpool, Arsenal na Fulham. Yes. Yeah, kwa hiyo ukiangalia Young Africans, tukiangalia tahadhari ambao wanatakiwa kuwa nao, lazima wakumbuke kwamba aina ya timu ambayo wanaenda kucheza nayo. Pia Young Africans hawa tumeona ratiba jinsi gani ambavyo imewabana. Wamecheza hapo weekend tu, wamesafiri, wameenda Mbeya. Unaangalia hata huku nyuma pia ratiba yao imekuwa imebana sana, lakini uzuri mwalimu Romain Folz anafanya rotation, ingawa watu wanapiga kelele mpira ambao anautaka wauone, lakini naelewa nini ambacho kinaendelea kwa Young Africans. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa iwepo kubwa. Kwanza wakiangalia historia ya timu ambao wanaenda kukutana nayo, wakiangalia huko nyuma jinsi gani ambavyo walikuwa matokeo wanapata dhidi yao.
Sawa.
Lakini mbili pia waangalie pia kile ambacho kimeongezeka kwa timu ya Mbeya City. Unakumbuka msimu uliopita Azam waliwadharau wakatolewa kwenye michuano ya CRDB Federation Cup hawa.
Hawa waliwatoa tena mapema sana.
Lakini mara ya pili alipokuja alivyomheshimu, umeona akapata ushindi. Kwa hiyo Young Africans inabidi aangalie kile ambacho alikifanya Azam. Ukienda kwa kumdharau Mbeya City atakudhalilisha, lakini ukienda kwa mheshimu mkoa wa watu unaweza ukapata matokeo.
Mkoa wa watu ule.
Kwa hiyo hata mimi naamini kama Mbeya City watakuja na mentality ambayo wapo nayo, wanaweza mchezo ukawa mgumu, lakini kama na wao wakijiamini kupitiliza wakajiona na wao wakubwa, basi wanaweza wakapoteza tena kwa idadi ya magoli mengi tu. Kwa hiyo
Mi hatari naiona wakija na kwamba tunataka kwenda kushinda mbele ya Young Africans.
hapo lazima wapotee, hapo watafungwa. Wasipoheshimu wanapigwa vizuri tu. Ila sasa changamoto
Yani, no, yani si, yani ni preparation yao ni kwamba tunaenda kushinda, yani tunaweza kushinda mbele ya Yanga.
kwa maana maandalizi,
Yeah, yani wamejiandaa kwamba wanaenda kushinda mbele ya Young Africans.
unagusa soka letu kwa maana maandalizi ya nje na ndani.
Yote yanawezekana. Sasa ndio maisha ya mpira wa miguu. Hujamuona yule kipa wa nani yule wa Gaborone alichokuwa anakifanya.
Gaborone.
Si ndio maisha ya mpira wa miguu ya Afrika.
Yes, kuna wakati Young Africans walikuwa wanasumbuliwa sana Coastal Union, wakapata njia jinsi gani ya kuifunga Coastal Union wasivuke leleli. Kama ushawahi kwenda Tanga kuna leli.
Umenikumbusha pia ile mechi ya kwani Yanga na Dodoma pale Chamazi. Bwana piga ni kupige. Piga ni kupige hamna goli. Piga ni kupige hamna goli. Sijui Mzize akaenda akachukua kitu gani pale kwa golikipa wa Dodoma Jiji.
Alafu mashabiki ndio walikuwa wanaambia kitoa hicho.
Mapema tu goli ila hapo likaingia. So ni vitu ambavyo nimeona vina happen, lakini kwa Mbeya City labda tuzungumze tu kwamba wanapaswa kujiandaa zaidi uwanjani kuliko hayo mambo mengine, kwa sababu wanakwenda kukutana na giant team.
Yes. Yes. Yes.
Pengine prediction ya kikosi ambacho mwalimu Romain Folz ungependa uone anaanza nacho hii leo dhidi ya Mbeya City kulingana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye Young Africans. Ukiangalia records zake, sio ana rekodi nzuri Young Africans, kwa sababu tunamwangalia kama giant mkubwa kwa hii team.
Yes.
Hana rekodi nzuri kwa Mbeya City. Kwa ni timu ambayo imeonekana inakuwa inampa changamoto sana once anapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani.
Yeah.
Na kingine ni mchezo wa ligi kuu ambao unahitaji alama tatu.
Yes.
Kingine ni mchezo ambao Yanga wanaenda kucheza wakiwa wamemaliza siku chache tu kutoka kucheza mchezo mwingine wa kimashindano ambao umewatumia energy kubwa sana, right?
Yeah.
Kwa hiyo mpaka kufikia hapo nadhani unaanza kupata picha wewe as a coach unasema leo naanza na fulani na fulani.
Yes. Nikiangalia Young Africans kiukweli bado kumekuwa na changamoto kwenye safu yao ya ushambuliaji. Hiyo ipo wazi kwa sababu soka ni mchezo ambao wa hadharani tunauona. Na katika mchezo wa leo Young Africans kikubwa ambacho anahitaji kuwa wakatili sana kwenye eneo la goli, kwa sababu kama atafanya makosa yoyote kwenye kupata magoli, Mbeya City ni moja ya timu ambao pia wapo vizuri sana kwenye kujilinda.
Okay.
Kwa hiyo Young Africans anatakiwa kuwa makatili. Kwangu mimi kikosi ambacho naamini kama mwalimu ataingia nacho anaweza akapata matokeo.
Kwenye mfumo wake ule ule wa 4-3-3, aingie akiwa timu ambayo ina balance kwenye eneo la kuzuia na eneo la kushambulia. Asiingie kwa mentality ya kuwachukulia kama underdogs akajaza wachezaji wengi ambao wamekuwa wakicheza zaidi kuliko kuzuia, inaweza ikaleta changamoto. Kwangu mimi kikosi ambacho naona kitakuwa na balance nzuri kwenye kujilinda na kushambulia ni golini Djigui Diarra, screen protector. Hilo ni eneo ambalo alihitaji sana rotation, inaeleweka hivyo. Na kwenye upande wa kulia Israel Patrick Mwenda ni mzuri sana kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kushambulia somehow anajitahidi, ingawaje pia ni mzuri sana kwenye defensive kuliko offensive, lakini ana deserve kukaa pale kutokana na mabeki waliokuwepo. Ukija kwenye eneo la kushoto, mara nyingi mwalimu anaanzaga na Shedrack Isaka Boka, lakini kwangu mimi naona Mohamed Hussein Zimbwe.
Anze Mohamed Hussein. Yeah, very sure.
Yes, cha kwanza mazingira, ni mchezaji ambaye anaelewa mazingira ya kule. Lakini cha pili Zimbwe pia ni mzuri kwenye kujilinda pia. Shedrack Isaka Boka kuna namna fulani tunaonaga ni mtu ambaye ana speed sana kwenda mbele na kurudi, kuna kuwa na changamoto. Lakini kubwa zaidi pia la Shedrack Isaka Boka ni rahisi sana kutoka mchezoni.
Psychological. Yeah, sawa, yeah, sure.
Saikolojia yake haijakaa sawa. Na aina ya timu ambao wanacheza ni wa kugongana gongana, kwa hiyo wanaweza kumtoa mchezoni. Kwa hiyo kwangu mimi ana deserve kucheza Mohamed Hussein Zimbwe. Tukija mabeki watatu, mabeki wa kati hawa wawili 4 na 5, Dickson Job captain, Adabo na Ibrahim Abdullah Bacca. Kwa hiyo safu ya ulinzi iwe hivyo. Hii ni safu ya ulinzi ambayo ni aghalabu sana kuona ikiruhusu goli. Kwa hiyo mwalimu aingie hivyo. Kwenye viungo watatu wa juu, Aziz Andabwile Homeboys, aanze pale kwenye eneo lake la namba 6, lakini pembeni yake awepo Lassine Kouma pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Unaona kabisa Azize ya Kouma acheze 10, Mudathir Yahya Abbas acheze kwenye eneo la namba 8.
Manake Koma acheze 10, acheze 9.
Na viungo washambuliaji wa juu upande mmoja Maxi Mpia Nzengeli, upande mwingine akae Pacome Zouzoua, alafu kwangu mimi pale kwenye namba 9 akae Andy Bobo Boyeli. Mimi naamini hiki ni kikosi ambacho kina balance wakienda mbele, kina balance kwenye eneo la midfield, lakini huko kwenye eneo la ulinzi pia wanakuwa bora sana. Kama ataingia hivyo mwalimu, sioni wapi ambapo atatokea Mbeya City. Labda tu ndio hivyo wanasema kunguru kumnyea binadamu au mbuzi kumng'ata binadamu ndio kunaweza kubadilisha matokeo. Lakini kwangu mimi moja kikosi bora sana ambacho nakiona kwenye mfumo wa 4-3-3 chini ya Romain Folz.
Bwana, kuna mtu mmoja ameniambia ni ngumu sana Yanga kupoteza mchezo kwenye michezo ya mwanzo kabisa wa ligi. Yaani atapoteza huko katikati ila sio hapa mwanzo. Ameniambia hivyo, nikamwambia sawa, ngoja tuone.
Yes.
Bana, tukushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi na ninakuahidi ya kwamba baada ya mchezo kuweza kutamatika tutarudi tena hapa. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu alikuwa ni Yusuf Katalambula. Kamera imesimama vizuri na tumeng'aa kweli kweli, sio mwingine ni Paco. Bye.